Naitwa Faraja Kilewa, ni afisa mkunga katika mkoa wa Lindi, Tanzania. Leo naona tuchangie kuhusu utoaji wa elimu ya unyonyeshaji baada ya kujifungua kwa mama mwenye maambukizi ya corona virus au virusi vya corona. Ugonjwa wa virusi vya corona. Ugonjwa wa virusi vya corona ni ugonjwa uliosambaa katika nchi nyingi sana duniani. Visababishi vikubwa vikiwa matone yatokaye kwenye mfumo wa hewa baada ya kukohoa ama kupiga chafya, kwenye haja kubwa, kugusa sehemu yenye virusi, kugusana na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Mtoto mchanga na maambukizi ya virusi vya corona ni hatari kubwa endapo mama mwenye maambukizi akimshika mtoto, hasa wakati wa kumnyonyesha. Kama tunavyoona hapa, kuna uhusiano wa karibu sana kati ya mama na mtoto anaponyonya. Kama mama atapiga chafya au kukohoa na matone akamdondokea mtoto na kupenya kwenye njia ya hewa, ama mtoto akagusa ngozi ya mama iliyokuwa na virusi vya korona, ni rahisi kupata maambukizi ya kirusi cha korona. Jinsi mtoto mchanga anavyoweza kuambukizwa virusi vya korona. Kwanza ni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kabla ya kujifungua, ambapo hii njia haijathibitishwa bado, ipo kwenye utafiti. Kumshika mtoto mchanga hasa wakati wa kumnyonyesha. Matone yatokaye kwenye pua baada ya kukohoa, kupiga chafya kwa mtu aliyeambukizwa. Hii inaweza kukaa kutokana kwa wanafamilia ama wageni. Njia ya kuzuia maambukizi ya korona kwa mtoto mchanga. Njia ya kwanza, wataalam wanashauri kumtenga mama chumba chake na mtoto chumba chake hadi mama atakaporudi katika afya njema baada ya vipimo viwili kuonesha hana maambukizi tena. Njia ya pili ni kuzuia mama kumnyonyesha mtoto akiwa amemshika kipindi anaendelea na matibabu ya virusi vya korona. Njia nyingine, kwa watoto wenye hatari kubwa ya maambukizi watengwe kwa siku 14 na wapewe vipimo pamoja na usafi. Unyonyeshaji kwa mama mwenye virusi vya korona. Mama huyu anahakikisha kuhakikisha usafi wa mikono na matiti na pia anashauriwa kuvaa barakoa. Kuna mirija ambayo ni maalum kwa ajili ya kuvuta maziwa na kuhakikisha usafi wa vifaa hivyo atakavyokuwa anatumia. Baada ya kuvuta maziwa hayo, mtu asiye na maambukizi atahusika kumpa yale maziwa mtoto. Na vile vile kitaalam, mama anashauriwa kupunguza wageni, ikiwezekana awe mhudumu wake tu anayehusika kumhudumia mpaka pale atakapoonekana hana maambukizi tena. Hivi ni baadhi ya vifaa vinavyotumika katika kuvuta maziwa ya mama pale anapotaka kumpatia mwanaye. Na hapa ni mtu asiyekuwa na virusi vya korona atakavyomsaidia mama kufikisha maziwa kwa mtoto wake. Asante na karibuni sana.